In Capital News tonight, 10% government loans for special groups to be reissued by November 30th. Tanzania to buy urea fertilizer from Qatar. And in sports news, NBC Premier League proceeds with a 1-0 win by Coastal Union. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Vanessa Victor. Let's start things off with the national news. The government has confirmed that 10% loans for special groups that were halted in April of 2023 will start to be issued again before or by the 30th of November this year, with preliminary measures having already started from local government level. The statement was made at the first meeting of the 17th session of the 12th National Assembly of Tanzania today in Dodoma.
Mheshimiwa Spika, serikali imekwisha rekebisha sheria na imepitisha kanuni za utoaji wa usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019 na za mwaka 2021 na kutoa kanuni za utoaji wa usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2024. Aidha, mafunzo yanaendelea kutolewa kwa kamati za usimamizi za huduma za mikopo ngazi ya kata, halmashauri, wilaya pamoja na vikundi. Mheshimiwa Spika, kufuatia mafunzo yaliyotolewa, uchambuzi wa awali wa mikopo umeshaanza katika mamlaka ya serikali za mitaa na mikopo hiyo inatarajiwa kuanza kutolewa kabla au ifikapo tarehe 30 Novemba 2024.
Kumekuwa na mifuko mingi ya serikali inayotoa mikopo sawasawa na hii ya halmashauri. Je, serikali imejipangaje kulinki mifuko hii ya waziri, mifuko ya waziri mkuu ile 18 na mifuko mingine ili kuwafikia wananchi kiurahisi?
Kwa upande wa watu ambao walikuwa wakipewa wanachelewesha kurejesha, kwanza kabisa nikiri kwamba kuna watu wengine huwa hawana mapenzi mema na maendeleo, wakiona pesa wanafikiri labda ni kitu cha bure, lakini kwa harakati hili na jalamba hili ambalo limepita, kwa sababu tumeshuhudia wakiwa wanakamatwa ambao wengine walikuwa hawarejeshi hizi pesa, watakuwa wamejifunza, kwa sababu hizi pesa ni za kufanyia kazi, ni za kupambana kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye wimbi la umasikini.
The Parliament has also received a report from the Chief Auditor General conducted by the Public Accounts Committee, the Local Authorities Accounts Committee, and the Public Investment Committee, which showed negligence and poor management of public funds.
Jumla shilingi bilioni 36.6 zilikuwa hazijakusanywa kutoka vikundi mbalimbali. Hii 79, Mheshimiwa Spika, tunayozungumza ni ile mikopo chechefu ambayo muda wake wa kimkataba umeisha, haijakusanywa na hakuna mikakati madhubuti ya kukusanywa. Hatuzungumzii fedha ambazo ziko ndani ya mkataba.
And the National Examination Council has released the 2024 National Standard 7 examination results with an increased pass rate from last year in English, Swahili and mathematics subjects. The results of 16 students who sat for the exams have been dismissed due to use of abusive language on the exam papers.
Kwa mwaka huu wa masomo 2024, ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.29 na kufikia asilimia 80.87 kutoka 80.58 uliokuwa ufaulu wa mwaka jana 2023. Hivyo watahiniwa 974,229 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo yote sita yaliyotahiniwa umeendelea kuimarika. Kwa upande wa masomo ya lugha, ufaulu wa somo la Kiswahili umeendelea kuwa mzuri, kwani watahiniwa wamefaulu kwa asilimia 87, ambapo zaidi ya nusu, asilimia 54, wamepata grade A na B. Baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 45 sawa na asilimia 0.003 ya watahiniwa waliofanya mtihani huu ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Aidha, baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 16 Walioandika lugha ya matusi katika karatasi zao walizojibia mtihani.
Mimi ninachokuwa nawapongeza walimu kwa sababu walimu sasa hivi wanakuwa wana ushindani wa shule. Hawataki kushuka katika shule yao, hawataki kushuka. Ndio maana wanafanya ushindani kati ya shule hii na ile, hii na ile, ili mradi kila mtu, kila shule iwe na kiwango kikubwa. Na ndio maana sasa mimi nawapongeza sana walimu.
Siri yafanikiwa kwa sababu kwenye elimu ndio inavyotakiwa elimu iwepo, kwa sababu hali halisi inavyotakiwa wanafunzi wengi wafaulu na wengi wajitahidi na wengi maendeleo yanavyopatikana. Unajua nchi yote inataka maendeleo kwanza, watu, rasilimali watu, elimu. Hayo ndio maendeleo ya nchi yanavyotakiwa.
The President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, during the inauguration of the 11th Annual Conference of the Merck Foundation Africa Asia Luminary in Dar es Salaam, has assured that the government will continue to invest in health and asked African and Asian presidents to help make reforms in healthcare for the benefit of the citizens.
It is worth mentioning also that our policy on human capital development recognizes the early child development, and we are looking these aspects in two areas. One is for breastfeeding, nutrition and health issues, but number two, early child education. And this is for children from year 0 to year 5. Notwithstanding these developments, there's still work to do to ensure all children of school-going age go to school, and that the education they are receiving is preparing them for the 21st century. Our ministers here present will share with you Tanzanian experiences, and we look forward to learning from your insights and experiences as well.
A few days after the Bank of Tanzania announced the withdrawal of old Tanzanian banknotes and shillings from circulation starting from January 6th to April 5th of 2025, economists and citizens have asked for more education to be provided so as to help a large number of people who store their money outside of formal systems, including banks.
Huko nyuma kubadilisha pesa kuzitoa zilikuwa mzunguko na kuleta zingine ilishatokea. Ya mara ya mwisho ilitokea wakati tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki imevunjika na tunatengeneza za kwetu. Kila sababu nyingine huwa inakuwa ni uchakavu. Pesa kama wamesha labda wamegundua kwamba pesa ambazo ziko mikononi mwa watu nyingi zimechakachaka, nataka wazitolee mpya ambazo ni safi, au mpya ambazo zitakuwa na ungumu zaidi, hazikunjiki. Kuna wana teknolojia wanaita polymer.
Sijajua kwa Benki Kuu, lakini moja, unakuwa umedeal na counterfeits. Counterfeits ni fedha bandia. Kwa hiyo kama kuna pesa bandia yoyote ile ndani ya system inayo move, itakuwa imekufa kifo cha asili, wanasema natural death. Lakini pili, uchapaji wa fedha za sasa kote duniani na Tanzania ikiwemo umeendelea kuboreshwa kuwa na vigezo ambavyo huwezi kuiga ile pesa. Kwa hiyo uwezekano wa counterfeit haupo. Lakini tatu ni kwamba sasa Benki Kuu itajua ina hela kiasi gani ndani ya economy. Kwa sababu kinachotokea wakati mwingine unakuwa na hela nyingi ndani ya economy, lakini katika mzunguko hela zile uzioni, unashangaa hizi hela zimekwenda wapi?
Kweli nimeiona. Kwa kuiona kwangu nimeona kwamba ni muhimu waendelee kuelimisha zaidi, sababu hili ni changamoto. Ukija kuangalia hata mambo haya ya NIDA nini imesha ilitokea vile vile. Kwa hiyo na hili swala inabidi lichukue muda. Mimi nilikuwa naiomba kama serikali jaribu kuongeza kuelimisha zaidi muda.
Muhimbili National Hospital Mloganzila has said that there has been a significant increase in stroke patients in the country. The hospital treats over 140 to 170 patients a day, 60% of which are stroke patients.
Wakiona wagonjwa 10 hawa wataalamu wetu, kati ya hawa wagonjwa 10, wagonjwa 6 wanakuwa na tatizo la kiharusi. Kwa hiyo na nyinyi mtaona kwamba tatizo hili ni kubwa na tatizo hili lipo, lakini tusikate tamaa, wataalamu tunao. Tukiangalia kwa wagonjwa wanao hao niliotaja ni wagonjwa ambao tunaona kwenye kliniki zetu, yani wagonjwa wanaokuja na kuondoka. Lakini kwa wagonjwa wanaolazwa ndani ya hospitali kwa siku, hawa wagonjwa wa kiharusi tunapokea Kati ya wagonjwa 5, 6 mpaka 7 wakati mwingine.
Sukari na presha, shinikizo la juu la damu. Lakini huwa kuna tabia hatarishi ambazo kwa namna moja ama nyingine zinachangia aidha kuongeza presha ama kufanya ugonjwa wa kisukari kuwa mbaya zaidi na kisha kupelekea tatizo la kupooza ambayo ndio tunaliita kiharusi. Kwa hiyo tutoe wito kwa zile tabia hatarishi ambazo watu wanakutana nazo, basi tuweze kuzifanyia kazi kama wataalamu wa afya wanavyoshauri.
Mazoezi yanasaidia kufanya kwamba usipate matatizo ya kiharusi kwa haraka, lakini unaweza ukapata kiharusi, usikimbilie kufanya mazoezi, uje hospitali upate maelekezo kutoka kwa daktari, wakupe dawa juu ya kiharusi. Na pia nimejifunza kuhusu tiba lishe, wanakuambia kwamba lishe ni bora zaidi kwa sababu vitu vingi kwenye masuala ya vyakula nini, vitu vingi sana vinawekwa humo kwenye tiba lishe.
Herds of elephants in different parts of Mkinga district in Tanga region in the last 6 months have invaded and consumed over 706 hectares of food and commercial produce, causing concern of the potential hunger in the district after some farmers abandoned their farms.
Tangu mwezi wa 4 mpaka mwezi huu wa 10, tathmini iliyofanywa na wilaya yetu ya athari zilizosababishwa na uharibifu unaotokana na uvamizi wa tembo katika maeneo yetu ni takribani heka 706 zimekwisha haribiwa za mazao ya chakula. Sasa heka 706 katika mazao ya chakula ya uharibifu katika mazao ya chakula, ina maana yanahatarisha hali ya usalama wa chakula ndani ya wilaya na hivyo kuashiria kwamba kwa siku zijazo wilaya yetu kukumbwa na baa la njaa ndani ya wananchi wetu. Pamoja na hayo, mazingira hayo ambayo ni uharibifu unaofanywa na wanyama hawa, ndio maana serikali imekuja na mpango huu ambao leo unakuja kuzinduliwa katika wilaya yetu.
Kitakachotulea sisi wananchi wa Mavovo na watoto wetu na wajukuu wetu ni kitu gani? Tunamuomba rais wetu mtukufu afanye afanyavyo, atusaidie pamoja na kuleta ndege nyuki hawa, lakini tumeathirika na mpaka leo hivi nikikwambia, ndugu mwandishi wa habari, toka kuja hapa sijatia hata kikombe cha chai.
Ni kwamba ni teknolojia ya kufukuza tembo kwa kutumia hizo drones ambazo zina sauti mbalimbali na sauti mbalimbali, kwamba tunavyojua kwamba tembo hapendi kubughudhiwa, kwamba anavyokutana na zile sauti atakimbia tu, kwamba leo ukimbadilisha tembo sauti hii na kesho tena ukaja na sauti nyingine, kwamba hatakuwa na ile kuzoea sauti moja, atakuwa na sauti tofauti, kwa maana ya kwamba ni rahisi sana kuweza kufukuza mnyama tembo kwa kipindi ambacho ni kifupi.
The Special Task Force dealing with cybercrimes from Tanzania Communications Regulatory Authority TCRA in Arusha region have caught 20 people, including 4 foreign nationals, for interfering with communication systems.
Watuhumiwa hao walikamatwa kwa nyakati tofauti mkoani Arusha mwezi huu wa Oktoba mwaka 2024. Kati yao 16 ni mawakala wa kusajili laini za mitandao ya simu, ambapo imebainika wanasajili laini za simu kwa kutumia vitambulisho vya taifa, yani NIDA, vya watu wengine bila ridhaa zao, kisha kuuza kwa wahalifu ambazo zitumia kuingilia mifumo ya mawasiliano na kufanya uhalifu.
And that is all for the national news. Business news is next. And now in business news.
The President of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council, Dr. Hussein Ali Mwinyi, who is on an official visit in Qatar, has met and held talks with the Minister of Energy in the country, Saad bin Sherida Al-Kaabi, on Qatar selling urea fertilizer to Tanzania at a low cost.
Tanzania is an agricultural economy, and we have a good number of the population who is employed or self-employed in agriculture. So agriculture is the most important economic sector of our country. And for that reason, we are users of fertilizer.
And the Mining Commission in the country has warned that more than 2,000 miners of gemstones, such as tanzanite, including gold, who have not developed their mining areas will have their licenses revoked. This was revealed at the Tanzanite Trade Fair taking place in Manyara region.
Katika leseni za utafiti kuna leseni zaidi ya 2000 tumezibaini hazifanyi kazi wala hamna chochote kinachoendelea katika field. Kwa hiyo wale watu wamepewa taarifa, ndani ya muda mfupi leseni hizo zitafutwa, pamoja pia na utaratibu mwingine, hatua za awali zitaanza kuchukuliwa, maeneo hayo yashafutwa kwa ajili ya wachimbaji wengine kupewa leseni. Lakini katika hili, katika kuhakikisha sekta ya madini inasonga mbele, si leseni za utafiti peke yake. Tunatoa rai pia kwa wachimbaji wadogo ambao wana leseni za uchimbaji, PML tunaita Prospect nani Primary Mining License. Kama hawachimbi maeneo hayo au hayaendelezi, pia Tume ya Madini ina jicho la kuangalia leseni hizo zinafutwa kwa ajili ya kupewa wengine ambao wana nia thabiti ya kuchimba.
Kwa hiyo wamiliki wote wa leseni na wazalishaji wa madini kuna kiasi cha fedha ambacho huwa wanarudisha kwa jamii, na pia serikali imeleta soko la madini katika eneo la Mererani na Tanzanite inauzwa katika eneo la Mererani pekee. Kwa hiyo wananchi au wazao wa eneo husika wanapata ajira katika maeneo hayo, na pia kuna viwanda vya ukataji wa madini hayo.
Na kwa mwaka 2024 maonesho yetu yamehusisha watu wa madini hususani wachimbaji kutoka Mererani pamoja na wilaya nyingine ndani ya mkoa wa Manyara. Tunahusisha watu wa madini kwa sababu ndani ya mkoa wetu madini ni moja kati ya rasilimali kubwa ambayo mkoa wetu wa Manyara imebarikiwa, lakini pia Tanzania tunajivunia kuwa na madini ya Tanzanite na tuna bidhaa nyingi ambazo zinatengenezwa kutokana na madini. Kwa sasa hivi tuna akina mama ambao wanafanya ubunifu kwa kutumia mabaki ya madini, tunaita kina mama wa magonga, wajasiriamali.
Tanzania Revenue Authority has called on motorists to take their receipts at filling stations, as many leave without requesting the receipts after purchasing fuel for their vehicles.
Hata kwenye hivi vituo vya mafuta tumeona tabia wa Tanzania kutochukua risiti. Tutoe tu rai kwamba baada ya kulipa kiasi chako cha pesa na ukapata huduma, ukawekewa mafuta, hakikisha unapewa risiti yako, kwa sababu ndani ya risiti hiyo unaweza ukajua hata kiasi kadhaa cha lita ambazo kimewekwa. Usilipe tu na kuondoka. Ni pia ni katika kuhakikisha kwamba bidhaa uliolipia, je, inaendana na bei ambayo umelipia?
And that is where we leave off with business news. Sports news is next after this short break. Now in sports news. The NBC Premier League has proceeded today with Coastal Union defeating Kagera Sugar by a goal to nil. The only goals of the game were scored in the 86th minute by Semfuko Charles. In the afternoon game, Ken Gold drew 2-2 with Dodoma Jiji. And the head coaches of Singida Black Stars, Belgian Patrick Aussems and Miguel Gamondi from Yanga Sports Club, have boasted of winning the NBC Premier League game on Wednesday that will be played at the Amani Stadium in Zanzibar.
Jiandaa kamilifu kwa pambano hilo dhidi ya Black Stars.
He watch me, watch the cigar, watch all the game, training, and work that's it.
Tunajua kwamba wao wamecheza mechi 8, wameshinda 7 na wamedraw moja na hawajafungwa kama tulivyo sisi Yanga.
It's not a complaint. It's a crazy calendar. They put different and we try to prepare the team in the best, to recover the players in the best way possible, to get what we should do to try to Tunashinda ili kuweza kucheza uzuri katika ligi.
Kwa hivyo ni pambano litakuwa ni kali na la kupendeza, na tuna imani sisi Yanga Zanzibar inatupenda na tutafanya vizuri kuhakikisha
Target yetu kubwa ni mchezo wenyewe ambao utakuwa ndani ya mchezo. Tunalifahamu wao ni wana washabiki waliokuwa wengi, lakini sisi hilo hatuwezi kuaffectika kwa namna moja au mbili. Sisi target yetu kubwa ni kuuchukua mchezo.
Tanzania Premier League Board TPLB has said that the game between Azam and Yanga will be played at the Azam Complex Stadium in Dar es Salaam.
Sasa kama msemaji wa taasisi nakupa hali ilivyo kwa kufikia sasa hivi. Ule uwanja ni wa Young Africans Sports Club kwa mujibu wetu sisi, na kwamba kama kuna changamoto yoyote Young Africans Sports Club hawana nafasi ya kikanuni ya kuhamisha mchezo. Status iliyopo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwamba mchezo kati ya Young Africans Sports Club na Azam FC utafanyika kwenye uwanja wa Azam Complex. Yeah.
The Minister for Culture, Arts and Sports, Dr. Damas Ndumbaro, has inspected the Law School and General Isamuhyo grounds, which will be used for training in the AFCON 2027.
Tumekuja kukagua, tumeona sehemu ya kuchezea kwa maana ya nyasi ziko katika hali nzuri kabisa. Tumeona majukwaa kwa ajili ya washabiki yanaendelea kujengwa, lakini pia tumekubaliana maeneo mbalimbali ya kuweza kuimarisha zaidi, kuongeza idadi ya vyumba kwa ajili ya timu. Uwanja huu utakuwa na uwezo wa kuwa na vyumba vya timu vinne kwa wakati mmoja.
And that sports item ends our news bulletin. On behalf of everyone who worked to bring you this bulletin, my name is Vanessa Victor. Thank you for watching. Have a good night.